Movie yetu inaanzia hapa. Kuna huyu binti ambaye anaitwa Vivian, yupo anapiga maombi aise. Mara anatokea mwamba mmoja ambaye anaitwa Lucas, yupo na rafiki yake, akawa anamtazama binti akiwa anaendelea kufanya maombi, huku mwamba Lucas akawa anasema hii pisi ni kali aise, pisi nzuri kama hii afu ni pisi ya kanisa. Mwamba bila ajizi akamfuata binti na kumsalimia, lakini alivyomsalimia binti mambo, binti akamwambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hii pisi ni ya kanisa, haitaki mazoea kabisa, haitaki mambo ya kipumbavu pumbavu aise. Mwamba akawa anaendelea kurusha mishale yake, akamwambia huyu binti, mimi naitwa Lucas, sijui wewe unaitwa nani? Nipo hapa kila siku kusikilizaga maombi yako. Binti akasema oh, amen, huo ni uponyaji wa Bwana.
Mimi naitwa
Naitwa mtumishi, ukaniita Sister Vivian, natokea kwenye kanisa la mchungaji Frank na niko hapa kuisambaza Injili. Kama wewe unisikizaga Injili yangu, wewe ni mtu mwema sana, Mungu atakuona.
kama
Pia huyu binti akamwambia kama utapenda unaweza kuja kutembelea kanisa letu uweze kujia kujifunza mafunzo ya dini na vitu mbalimbali.
ili
Binti akampatia huyu mwamba karatasi yenye maelekezo kamili, kanisa linapatikana wapi na muda wa ibada na vitu vyote ambavyo vinafanyikaga hapo kanisani. Siku inayofuata binti kama akawa anaendelea na maombi, ila leo alikuwa na ndugu yake ambaye anaitwa Grace, huku akiwa na mtumishi mwingine.
akawa huku wengine
Wakawa wanapita barabarani wakiwa wanaomba, wakawa wanasambaza neno la Bwana, kila mtu alisikie. Wakafika hadi kwenye nyumba yule mwamba ambaye anaitwa Lucas. Huyu Lucas akasogea na kumsalimia huyu binti na kumwambia, Vivian, unaendeleaje? Binti akasema Bwana anatenda, nashukuru sana Mungu na kazi za Bwana zinaendelea.
da
Huyu mwamba akawa anamwambia kama utojali unaweza ukaingia ndani ili uweze kupata hata maji.
ya
Binti akagoma na kusema hapana. Huyu binti akasema labda siku nyingine nitaweza kukaribia, ila naweza kukwambia kwamba kesho unaweza kuja kanisani ili uweze kupata uponyaji wa Bwana. Huyu mwamba akasema oh, kanisani kesho? Kamwe sitoweza kukosa, lazima nifike hapo mapema sana nije kupata uponyaji, na wewe najua utanisambazia injili nzuri sana. Basi huyu mwamba Lucas akamwambia binti, kama utojali unaweza ukanipatia namba yako na mimi nikupe namba yangu ili uweze kuniamsha asubuhi, maana mimi ni mvivu sana wa kuamka asubuhi. Binti Vivian akasema hakuna shaka, kwa ajili ya Bwana Yesu Kristo naweza kukupatia namba yangu, basi chukua.
Binti
Wakabadilishana namba ise. Sasa asubuhi ilivyofika muda wa kwenda kanisani, binti Vivian akawa anampigia simu mwamba Lucas ili aweze kwenda naye kanisani, ila huyu mwamba alikuwa ashiki simu kabisa ise. Binti kila akipiga simu haipokelewi, na huku upande wa Lucas unamuonyesha yuko na rafiki yake. Rafiki yake akawa anamwambia Lucas, simu yako inaita. Mwamba akafika mpaka pale na kuangalia simu na kusema achana naye, huyu ni msichana yule wa kanisani Vivian. Huyu rafiki yake akawa anamwambia kwa nini umpokelee simu? Lucas akasema anipigie mradi niweze kwenda kanisani, mimi kanisani sio mambo yangu, siwezi kabisa kwenda kanisani. Huyu rafiki yake akawa anamwambia inakubidi tu uende kanisani, maana kama unataka kumpata binti wa kanisani lazima uende na pigo za kanisa, sivyo utamkosa huyu binti. Huku upande mwingine unamuonyesha binti akawa anaendelea kupiga simu tu mpaka akachoka, maana simu zilikuwa zipokelewi, akaamua kuondoka na kuendelea kufanya mambo yake aisee. Siku inayofuata tunamuona mwamba anatoka na shuka kwenye ngazi, anaenda mpaka mlangoni, ile kufungua anamuona binti Vivian, kisha akamkaribisha binti na kumwambia Vivian, samahani sana sikupokea simu yako kwa sababu nilikuwa naumwa sana, na kama unavyoona hali yangu nasikia baridi sana. Huyo jana nilishindwa kabisa kuishika simu yako, nilikuwa naumwa vibaya. Hata rafiki yangu ndio alikuja kunisaidia. Yaani huyu mwamba akawa anamuongopea binti, kumbe alikuwa hataki kabisa kupokea simu ya binti siku ya jana. Basi binti Vivian kwa upole sana akamwambia pole sana na utapona, na kama hutojali tunaweza tukaingia kwenye maombi. Huyu mwamba akasema basi sawa, haina shida, tuweze kuingia kwenye maombi. Basi binti Vivian akaanza kumuombea. Huyu mwamba akawa anasema tu amen amen, ila kumbuka huyu mwamba haumwi wala nini, nia yake anataka tu kummega binti, ndio maana analeta pigo kama hizi aisee. Mwamba shida yake ale mali ya Bwana, ale mali ya Kristo yani. Binti basi siku hiyo alimuombea kinoma noma, mixa kumpakia mafuta ya upako yani. Mwamba akawa anaitikia tu maombi, lakini huyu mwamba haumwi kabisa yani.
Siku inayofuata
Mwamba akawa anamwambia rafiki yake kuwa anaanza kwenda kanisani na atakuwa muumini mzuri sana mpaka atakapofanikiwa kumla binti. Kweli bwana, mwamba akawa anaenda kanisani mpaka akawa ameshika mistari ya Biblia ise. Mwamba akawa anamsimulia mwenzake tu, Isaya ngapi inasema hivi, Yakobo ngapi inasema hivi, mpaka rafiki yake akawa anasema ah, good at deck, oh my shit, shetani kama malaika ise. Basi life likazidi kusonga, binti akawa anaendelea kuja nyumbani kwa Lucas, lengo ni kumuombea. Kila siku binti Vivian akawa anaenda kwa Lucas, anamuombea, anamuombea, wanafanya maombi na mpaka binti akawa anaona Lucas anabadilika. Lakini kumbuka Lucas lengo lake sio kubadilika kumfuata Bwana, lengo lake ni kumega mali ya Bwana yani. Binti akawa anaenda na wachungaji wengine kwa Lucas ili aweze kumwombea Lucas, na Lucas bila ajiza akawa anawakaribisha tu. Ana plani yake ni kubwa sana, shida yake amle binti, kwa hiyo akawa anajifanya kama innocent yani. Siku ya leo mwamba akambananisha binti na kumwambia maneno ya kuvutia mpaka binti akaanza kulegea ise. Lakini kumbuka binti amelegea kwa sababu, na huyu binti amelegea kwa sababu ameingia kwenye mfumo. Maana Vivian amedanganyika na tabia za Lucas kwamba Lucas anamuona kama mtu anaelekea kuwa mtu wa Mungu, kumbe Lucas nia yake ni kummega yani. Binti alipangwa kweli kweli mpaka binti akalegea. Mwamba akamkisi binti yani. Baada ya muda inaonyesha mwamba amefanikiwa kulala na binti aise, yani amefanikiwa kufanya naye mapenzi. Da, Mwamba katimiza azima yake. Mwamba kamega mali ya Kristo, mwamba kala mali ya Kristo, mwamba kamega pesa ya kanisa. Sasa baada ya lile tukio, mwamba kufanikiwa kumla binti, siku inayofuata akawa kwenye swimming pool. Mbele alikuwa rafiki yake. Mwamba akawa anamhadisia rafiki yake huku akiwa amempa simu ambayo inaonyesha video nzima anafanya mapenzi na binti. Yaani mwamba alimrekodi binti kipindi wanafanya mapenzi aisee. Huyu rafiki yake akawa anasema, ah, jamani noma aisee, umefanikiwa kumla binti wa kanisa, wewe ni kiboko, sikuwezi mwanangu.
Sa. Huyu
Mwamba akawa anasema, ni kawaida yangu. Yaani Lucas akawa anajigamba kinoma noma na kusema kabinti kalikuwa kanajitoa kanajileta kanajitoa na kajileta, yaani kaniletea mambo ya kanisa kanisa, lakini mimi mwenyewe unajua mnyamwezi, nimemletea pigo hizo hizo za kanisa na nimemmega.
nimem
Sema binti alikuwa mtamu kweli kweli.
kweli
Sasa mwamba Lucas akiwa anaendelea kujigamba kwa rafiki yake, kumbe muda huo Vivian alikuwa amefika. Vivian alikuwa kwa pembeni. Yaani Vivian akasikia mchongo mzima kwamba mwamba alijifanyisha tu na lengo lake alitaka kumla.
kwamba
Binti alihuzunika kinoma noma yani, na mwamba alishtuka baada ya kumuona binti na kujua kwamba binti amejua ukweli mzima.
tu.
Mwamba akamfuata na kumuomba msamaha, lakini binti hakutaka kabisa kuelewa. Binti alitokea kumchukia sana yani. Binti alimchukia kinoma noma, ukizingatia yeye alikuwa binti wa kanisa na alimwamini mtu kama huyu, kumbe huyu ni mshenzi tu. Yani huyu mwamba amemfanyia kitu kibaya sana binti, mpaka binti ametokea kumchukia. Binti amemchukia kinoma noma. Bwana, mzigo wetu unaishia hapa kwa bwana Lucas kufanikiwa kumla binti wa kanisa. Vivian alijutia kinoma noma na kwenda kutubu dhambi zake kwenye kanisa, na mwisho wa siku maisha yakaendelea. Usisahau kusubscribe, like na kushare.